Roho wake yeye aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu anaishi ndani yako, anakaa ndani yako. Unaposema ya kwamba mafuta mlioyapata kwake anakaa ndani yenu, maana yake ndio huyu Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Then anasema yeye aliyemfufua Yesu Kristo kutoka wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Maana yake nini? Kwamba pale miili yetu ilipokuwa imekufa kwa sababu ya dhambi, Roho Mtakatifu alituhuisha. Tuliuishwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana mimi hutanisikia hata siku moja nikisema naumwa, nikisema naugua, nikisema sijui nini, nikisema sijui nini, na hivyo vitu haviwezi kutokea kwenye maisha yangu. Sintakufa bali ninaendelea kuishi. Nitayasimulia matendo makuu ya Mungu kila siku mpaka unyakuo. Haleluya. Kwa nini? Ikiwa Roho wake aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yangu, yupo ndani yangu. Maana hata pale ambapo kuna namna yoyote inatokea katika mwili wangu, Roho Mtakatifu anauisha mwili wangu. Anauisha mwili wangu. Kwa ninajua namna ya kuitumia hii zawadi ya Roho Mtakatifu iliyo ndani yangu. Adui anapotaka kuleta ubaya kwenye mwili wangu, I know how to use Holy Spirit because it's a gift. Holy Spirit is a gift. Hello.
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 Sasa emfikiria kama Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka kaburini kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kupitia Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye ambaye alihusika kwa Yesu Kristo kutoka katika kaburi. Je, huyu Roho Mtakatifu aliye ndani yako atashindwa kuhusika kwa wewe wa kudhihirika katika ustawi, kudhihirika kwenye maisha, kudhihirika kwenye mafanikio? Hata kama kuna jambo ambalo wengine watakwambia kwamba jambo hili limekufa, je, utasahau ya kwamba Yesu Kristo pia alikufa na Roho Mtakatifu alimfufua? Halo?
Hello.
Swala ni uvivu wa kufikiri, ni uvivu wa kulisikia neno lake tunapolisoma, ni uvivu wa kutafakari, ni uvivu wa kumwamini, ni uvivu wa kuzungumza yale yaliyo haki yetu. Holy Spirit will quicken you. Maana if he can equip my body, he can revive my body the same way he revived Jesus. He can revive my business. He can revive my career.